Kuna ka moment huwa kanatokeaga kati ya winga na mtu mwenye duka pale anapopeleka wateja dukani kwenye maduka husika, eh? Anyway, kako hivi aka ka scenario kenyewe, unakuta winga ana mteja wake, wamefanya biashara, amemwambia kuna kitu nakihitaji, labda hicho kitu anachokihitaji kiko kwa Focus, eh? Sasa anakuja anafika kule dukani, anafanya jitihada, maana si hajakupa signal, hamjawasiliana kwamba nakuja na mteja, muongezee cha kwake, fanya hivi na hivi na hivi, bado hamjajadili, hamja negotiate hayo mambo. Anafika sasa, ilivyofika kwenye labda kwa mteja, alivyofika dukani, mteja yuko huku, yeye anajitahidi, anakuona na kuonya, bwana niwekee cha kwangu, poa poa. Sasa hujajiandaa, mara ashafika huku dukani, mpo wengi, huyu ashataja bei za jumla, ashachukua nini na nini. Na mbaya zaidi, unakuta yule mteja ni mtu mwenye detail, anajua bei zote za jumla, eh? Ni yule mteja ambaye anajua watu wote online, anajua machimbo yote na bei zao, yeye anashafanya tafiti za kutosha, eh? Anafika hapo, anachagua mzigo wa maana kabisa, anaweka hapo. Anasema, sasa boss, hizi bei ulizonipa nataka nipunguzie, naongeza na vitu vingine. Kichwani mwako winga yuko pale kutazama na unaona ishara kwambia niwekee ganji yangu, eh? Haya, kama wewe unafanyaje, eh? Maana yako na vitu viwili, umpoteze mteja ambao ushafanya hesabu ziko kama milioni 2-3 hapo na kuachia, eh? Au ukomae kwenye bei yako hiyo hiyo, aidha chukua au usichukue, ili kwa kumtetea winga. Wengi huwa kuna kila mmoja na majibu yake. Najua majibu wote mnao nini cha kufanya, lakini niwape darasa kidogo kwa mawinga ambacho nataka kifanyike. In case umeenda duka la mtu hamjaweka maelewano vizuri, hujampanga mteja wako na hujampanga yule muuzaji, please kuwa mpole, kubali matokeo, tengeneza uaminifu, trust ya wewe na yule mteja wako. Ukusema ukweli haraka haraka, kupunguza kukimbia ile ni ngumu. Ambacho huwa nakifanyaga mimi baadhi kwa wengine wa ustaarabu. Sasa akishafanya hivyo naona kweli amebana, lakini unamwangalizia unampa chote kitu, lakini hako kamzozo winga anatoka menuna, yani ndugu yangu usikate tamaa, usikone ni tu changamoto ya safari ya kutafuta, lakini andaa mazingira ya kutosha, tengeneza mazingira. Mteja wako akiwa anakuja Kariakoo anakufuata wewe, akupigie simu kwanza, ili utengeneze mazingira, sababu mnaaminiana, uangalie namna ya kufanya.